Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Karibu sana katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha Street Dawa, maswali mtaani, kipindi ambacho kinatufunza mambo mengi kupitia maswali mbalimbali ambayo tunawauliza wale ambao tumewakusudia katika siku husika. Leo kipindi chako hiki cha maswali mtaani kimefika katika wilaya ya Mkuranga, katika mji mdogo wa Mwarusembe, mji ambao unapatikana makabila tofauti kama vile Wazaramu, Wandengereko na Wamakonde pia. Tutakwenda kuzungumza na watu wa Mwarusembe kuhusiana na kipindi chetu cha maswali mtaani siku hii ya leo. Kipindi chetu cha leo swali lake linasema takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia, ile Allahu Akbar. Je, ile ni sharti au ni sunna? Swali letu la leo, ile takbiratul ihram, kwa maana takbira ya kuhirimia, ile ya kusema Allahu Akbar mwanzo wa swala, ni sharti au ni sunna? Tukawasikilize ndugu zetu wa Mwarusembe watasemaje kuhusiana na hichi ambacho tumewauliza. Lakini jibu lake kwa faida ya wewe mtazamaji, ile sio sharti wala sio sunna, ile ni nguzo. Je, watu wa Mwarusembe wanafahamu hicho kitu? Kipindi chetu hiki usisahau kimedhaminiwa na wadhamini wetu wa Da Fresh, pamoja vile vile na maji ya afya, wenye juisi za afya, kampuni ya Watercom ambayo yenyewe ndio imedhamini kipindi chetu. Na washindi ambao watabahatika kulipata swali hili watakwenda kujipatia zawadi kutoka katika bidhaa hizo mojawapo. Tukawasikilize. Hapa kuna watu nakutana nao, wako na stori zao, tutazungumza nao. Ndugu zangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mko poa? Wewe unaitwa nani?
Ramadhani.
Wewe?
Shemilaji.
Mimi naitwa Abdullahi Mashi kutoka Kishki TV. Sasa sisi tutakuuliza swali jepesi kabisa. Ukipata hilo swali tunakupa zawadi, na zawadi tumekuja nazo ziko chungu mzima pale. Chungu mzima, unafahamu maana yake?
Nyingi yani.
Nyingi eh? Kwa hiyo ukipata zawadi utapata ukipata swali letu unapata zawadi zaidi ya moja. Upo tayari?
Nipo tayari, kama nitaliweza nitajibu.
Swala, wewe una swali?
Hapana, kwa sasa hivi bado sija.
Ile ushawahi kuswali?
Yeah.
Katika maisha yako ushawahi kuswali? Kabla ya kuswali, watu wakishafika msikitini pale wanasema Allahu Akbar, si ndio? Unaifahamu vizuri ile? Ile inaitwa takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia. Hivi ile kwa nini lazima watu wafanye hivi? Je, ile ni sunna au ni sharti?
Kwa maono yangu mimi ni suna.
Wewe unasemaje? Eti ile ni sunna au ni sharti?
Ile ni sunna kama
Unaijua lakini? Ni ipi hiyo?
Sunna.
Ni ipi hiyo ambayo mimi naiuliza? Takbira kuhirimia unaijua?
Sio kufanya hivi.
Alafu unasemaje ukishafanya hivi?
Allahu Akbar.
Ile ni sunna au ni sharti?
Sunna.
Kwa nini unasema ni sunna? Kwa ile hata usipoileta ukiileta sawa tu.
Yeah.
Haina noma, ni kwenye swala leo ukiileta usipoileta swala kama kawaida inaenda.
Ile ni sharti kuileta.
Ni sharti.
Kuileta.
Kwa sio sunna, ni sharti. Kwa nini ni sharti?
No.
Haya, ndugu zetu hawa wamesema ile ni sharti. Wanasema ile ni sharti. Tukawauliza, msiondoke hapa, tutawapa jibu kwa sababu mmeshindwa, tutawapa jibu. Ushafahamu? Tukawauliza ndugu zetu hawa, labda hapa kuna mmoja atakuwa anajua, waweze kujishindia zawadi ambazo sisi tumekuja nazo. Bana, hali zenu hapo? Mambo fresh? Mimi naitwa Mwana Mali Mashi bwana kutoka Kishki TV. Brother, unaitwa nani?
Haji Kimbugu.
Haji Kimbugu hapa.
Saidi Masudi.
Bro hapa.
Hamisi Kawambwa.
Hapa.
Hamisi Mongo.
Hapa.
Ibrahim.
Hapa.
Alipazi.
Hawa wote ni wenyewe kabisa hawa. Niambieni katika nyinyi hapa nani ambaye ameswali swala ya dhuhuri ya leo? Lakini mshawahi kuswali? Bro, wewe mara mwisho kuswali ilikuwa ni lini?
Muda sana.
Mimi nataka mtu ambaye kaswali karibuni karibuni hapa, jana, juzi au Ramadhani iliyopita.
Wengi sana Ramadhani iliyopita ndo tumeswali sana, sema ndo hivyo tu. Sasa hivi na
Pale msikitini watu wakienda kuswali huwa wanasema Allahu Akbar. Kwanza kabisa ile inaitwa takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia. Ile ni sunna au ni sharti?
Ile ni suna.
Wewe bwana unasemaje? Amepata?
Watu wakienda kuswali msikitini pale. Wewe ushakwenda kuswali?
Ndio.
Kabla ya swala watu wanafanyaje pale?
Kabla ya swala.
Ushaenda pale kuswali, kabla hujaanza kuswali cha kwanza unafanyaje? Yaani ushatia udhu, ushaenda pale imamu amefika, imamu anaanzaje? Na nyinyi ndio mnafuatisha ile.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alafu anasema
A'udhu billahi minash shaitani. Allahu akbar.
sasa ile Allahu Akbar. Ile Allahu Akbar. Ile ni sharti au ni sunna?
Ni sharti.
Kwa nini ni sharti?
Hapo nashindwa kuelewa. Hapo nitashindwa kuelewa.
Nani atamsaidia huyo?
Kwanza unaanza kumtangulisha Mungu kwanza. Kwanza unaanza kumtangulisha Mungu.
Ndio jibu lake. Nyie mmekosa wote hapo. Sasa nipe majibu yake. Kwa zawadi zake, zawadi zenu mimi nitarudi nazo. Jibu lake ile sio sharti wala sio sunna. Ile ni nguzo. Na ukiacha ile kwa maksudi swala yako,
Haikamiliki.
tuswalini basi jamani. Kwa hiyo la tutaenda kuswali wote. Sasa unajua maisha ndio haya haya. Alafu siku zenyewe za kufa tuzijui. Mshafahamu eh? Alafu ukifa lazima utaenda kuulizwa kuhusu mambo ya swala. Kwa hiyo muhimu ndugu zangu bwana. Nawashukuru sana. Mtazamaji wa Kishki TV, bado tupo Mwarusembe, lakini swali kama limekuwa gumu sana. Mimi swali langu nalipeleka pale, na atakayepata swali hili moja kwa moja atakuwa amejishindia zawadi ambazo tumekuja nazo. Hii zawadi itakuwa inakutaka wewe. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana Mashi.
Kwema?
Bwana, mambo vipi?
Mambo anasemaje?
Akhi, vipi hali bwana?
Alhamdulillah, za siku.
Alhamdulillah, vipi hali?
Harakati upo?
Walillahi alhamd. Naendelea vizuri.
Hem, tuambie hapa Mwarusembe hapa, asili hapa, kwa nini kumeitwa Mwarusembe?
Mimi bwana jibu lake sina kwa sababu na mimi mgeni vipi?
Hebu niambie wenyeji wa hapa ni watu gani hapa Mwarusembe?
Hapa sasa Wazaramo.
Wazaramo eh? Na kitega uchumi kikubwa cha mji huu ni kitu gani?
Kuchimba na sasa ni kilimo. Ni kilimo maana watu wanalima na wafanya biashara wapo.
Watu wanalima nini hapa?
Walima mpunga, mahindi, nasema mazao ya biashara kama mananasi na miogo, mazao ya chakula.
Na wewe mwenyewe unalima pia.
Na mimi nalima, na mimi mkulima.
Mashallah, wewe unalima nini?
Mpunga.
Kwa hiyo sasa hivi tushalima au bado mambo yako shambani?
Sasa tumeshalima, nimepanda, sasa hivi yanaota mazao.
Kuna chochote ambacho tumevuna karibuni karibuni hapa walau Kishki TV tukaondoka nacho?
Kwa sasa hivi kwa mpunga bado. Mpunga bado ambayo nimelima mimi bado mpunga.
Sasa bwana, sisi tumekuja hapa. Sisi lengo letu kubwa ni kuwauliza maswali watu wa Mwarusembe. Na tayari swali hili limewatoa watu jasho. Kila tunayemuuliza hajui. Kameraman wangu ananiambia yule bwana yule adhuri katoka kuswali sasa hivi. Swali letu la leo, ukijibu swali tunakupa zawadi.
Ndio. Ndio.
Ukikosa tunakupa elimu.
Ndio.
Kwenye swala ile takbira kuhirimia bila shaka unaifahamu.
Sana.
Ni ipi?
Ile ni bar.
Takbira kuhirimia ile. Ile Allahu Akbar. Hivi ile ni sunna au ni sharti?
Ile ni sharti.
Kweli? Kwa nini ni sharti?
Ni sharti kwa sababu kama kuitoa ile swala hamna.
Sasa sharti si zile ambazo ziko nje ya swala. Hiyo si ndio iko ndani ya swala pale au inakuwaje?
Ndio iko ndani ya swala.
Sasa kwa nini inakuwa sharti? Sharti mimi najua zile nje nje huko, kuchunga wakati, kuwa na tahara, si ndio sharti zile?
Basi nielimishe maana.
Haya, mzee wetu yeye amesema tumuelimishe.
Mambo mengi.
Basi inshallah mzee wangu bwana, ile sio sharti wala sio sunna, ile ni nguzo.
Ndio. Ni nguzo.
Na ulikuwa sahihi ulivyosema ukiacha ile
Swala una.
ukiacha kwa maksudi.
Sasa kwa makusudi.
Sasa hizo ndo nguzo, yaani nguzo ukiacha kwa maksudi.
Kwa makusudi.
Asante sana, kushukuru sana.
Sasa.
Mtazamaji wa Kishki TV, bado tupo mitaa hii ya Mwarusembe, tunajaribu kutafuta watu, tumtafute shekhe yule pale, anaweza akatusaidia, na sisi tunahitaji hizi zawadi ziweze zisirudi. Tunahitaji zawadi hizi zipate watu. Shekhe wetu anatukimbia. Shekhe, subiri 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 bwana, subiri usiondoke bwana. Shekhe, subiri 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 subiri. Mzee, salamu alaykum. Halo, salamu alaykum. Dereva subiri kidogo dereva. Salamu alaykum.
Eh bwana, tuondoke bwana.
Kwema?
Kwema bwana, vipi?
Bwana mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi bwana. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Chande Abdalla.
Sasa Said Abdallah, mbona tukimbia sisi wakati wewe mwenyeji wa Mwarusembe hapa?
Na kuna nini hapo bwana? Kuna shughuli hapo bwana, naenda kwenye.
Basi dakika mbili tu inshallah.
Hapana, hapana.
Hem, tuambie Kwenye swala hawa vijana hawa wote swala wamelishindwa. Sasa wewe ni mtu wa swala, tusaidie. Kwenye swala kuna ile takbiratul ihram, ile Allahu Akbar ambayo hata wewe leo umeileta. Hebu tuambie, eti ile ni sharti au ni sunna ile?
Ah, ile ni sharti. Tuondoke shekhe. Bwana.
Sasa basi subiri jibu. Haya, ndugu yetu anatuambia ni sharti na ameondoka. Bado hatujapata mtu wa kulijibu. Hatujapata mtu wa kulijibu. Tunaendelea kutafuta mtu ambaye ataweza kutujibia. Brother vipi hapa? Fresh. Mambo mazuri.
Mazuri.
Wewe unaitwa nani bwana?
Maulidi.
Maulidi, mbona umefurahi sana?
Ah, hamna. Bo she alivyokuwa anavyoondoka alikuwa anafurahi mimi.
Vipi wewe una swali?
Ah.
Lakini ushawahi kuswali au uko nyuma nyuma kusali swala ushawahi kuswali?
Sijawahi kuswali. Nimewahi kuswali.
Kule msikitini ukienda watu wanasema Allahu Akbar ile ya kwanza. Ile ni sharti au ni sunna?
Ile ni suna.
Kwa nini ni sunna bwana? Shaka eti kweli bwana, ile ni sunna?
Hajanipigia simu ile.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi kutoka Kishki TV. Sisi tumekuja na zawadi zetu pale ndani. Tunawauliza watu maswali. Watu wakipata tunawapa zawadi. Ushafahamu eh? Na mtu akikosa tunampa elimu. Sasa tuambie mzee wetu, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Babu Juma.
Babu Juma. Babu Juma, katika maisha yako Sheikh Swale.
Ndio.
Sheikh Swale. Kule msikitini tukifika, yani imamu cha kwanza tu anasema Allahu Akbar. Ile inaitwa takbira ya kuhirimia ile. Ile kila imamu lazima ilete na kila anayeswali lazima ilete. Nataka tujue ile ni sunna au ni sharti?
Ile ni suna.
Kwa nini ni sunna?
Siwezi kuendelea zaidi ya hilo, lakini najua ni suna.
Basi umekosa. Jamani, niwape jibu? Au kuna mtu anajua hapa? Eh? Mzee wangu. Salamu alaikum. Vipi hali yako mzee wangu?
Ah, usiweke hii kwanza.
Eh? Haya, salamu alaikum. Sasa bwana, sisi tumekuja tukuulize swali mzee wetu. Ukipata swali hili tunakupa zawadi. Ukikosa tunakupa elimu. Upo tayari kwa swali letu? Nataka tukuulize swali. Tunataka tukuulize swali. Upo tayari kwa hilo swali kuulizwa?
Kuna mawili.
Nikuwekea maiki sasa.
Hiyo maiki usilete bwana, mbona
Haya, sawa, kuna mawili ndio?
kuna kutushwa mzigo uweze au si uweze, unanielewa?
Kabisa. Vizuri sana.
Sasa uuliza alafu ujue we mwenyewe, je, hili lina maana gani? Sasa mimi nikiweza kulijibu nitajibu, kama sikuweza tabaki nalo wewe mwenyewe.
Ukishindwa mimi nitakufahamisha.
Ndio vipi? Hivyo ni ushindani bwana.
Kwa hiyo haya, mashehe wako wapi? Wale basi inshallah. Vijana hapo wananiambia niwafuate mashehe. Mashehe watatusaidia bwana. Tuanze kwa mashehe hapa. Ndugu zangu, salamu alaikum. Naweza nikakaa hapa? Shehe wangu, salamu alaikum.
Msalaba
Mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi kutoka Kishki TV ndugu yangu. Wewe unaitwa nani?
Shafi Dauda.
Shafi Dauda.
Naam.
Wewe ni mkazi wa hapa Mwarusembe au ni mgeni kama mimi?
Mkazi wa hapa.
Na hili swali watu wa Mwarusembe wengi hapa wamelishindwa. Akasema bwana, nenda kwa yule ustadhi yule. Sasa wewe nadhani wewe ndio mwenyewe. Kwenye swala kuna ile takbira kuhirimia, si unajua?
Najua.
Ni ipi ile? Si ile Allahu Akbar ile?
Najua.
Ile ni sharti au ni sunna?
Sijui.
Ile shehe wangu mwingine yuko wapi hapa? Eh? Shekhe. Salamu alaykum bwana. Hebu tusaidie bwana.
Nini?
Takbira kuhirimia si unaifahamu?
Takbira kuilimia nini?
Ile ya swala ile Allahu Akbar ile. Unaifahamu? Ile ni sharti au ni sunna?
Asifahamu.
Kweli? Da. Tumuulize mzee wangu hapa. Kakaangu aweza akatusaidia. Mimi sitaki hii zawadi bwana niondoke nayo bwana. Sitaki niondoke nayo. Mimi nataka nimwachie mtu kabisa hapa hii. Salamu alaykum habibi.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ali Saidi Kipazi.
Ali Saidi Pazi. Maembe vipi haya unauzaje?
Maembe moja 200.
Au unachuma mwenyewe shambani au unanunua afu unatuzia?
Na chuma shambani nanunua na kuja kuuza.
Biashara inaendaje lakini?
Ndio hivyo mdogo mdogo, sio sana.
Bwana, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuuliza maswali. Mtu akipata swali tunampa zawadi kutoka katika kampuni ya Watercom ambao wanazalisha dawa freshi, maji ya afya, juisi za afya zile. Kwa hiyo mtu akipata tunampa zawadi. Akikosa tunampa elimu. Bila shaka wewe una swali.
Na swali.
Kule msikitini kule ukifika lazima utasema Allahu Akbar. Ile ya kwanza takbira ya kuhirimia ile. Hivi ile ni sharti au ni sunna?
Ile suna.
Kweli?
Suna.
Kwa ile hata ukiacha ile haina neno, swala kama kawaida fresh.
Ile kwanza ndio ya kwanza.
Si sunna?
Suna tunasema.
Kwa hiyo maana ile hata usipoifanya ile haina shida, swala yako iko inajuzu kabisa. Shukrani sana bwana. Bwana, hapo naona watu wote wameshindwa. Mimi naomba niwape majibu. Jibu lake ile sio sharti wala sio sunna, ile ni nguzo.
Sawa sawa.
Neno lako Waislamu, unawaambia nini Waislamu wa Mwarusembe na wengine kwa ujumla?
Tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuswali
Na tuisome swala.
na tuisome swala.
Asante sana. Mtazamaji wa Kishki TV, ni ndugu yetu huyo ambaye umemsikia ameweza kutuambia kuhusiana na kile ambacho tumemuuliza, lakini swali hili limeonekana kama limekuwa gumu sana hapa Mwarusembe, na hizi zawadi sisi hatutaki tuondoke nazo, lazima tuwape watu. Tutafuta mtu mwingine ambaye atajua ili jibu ili tuweze kumuuliza. Mimi naitwa Mwana Mali Mashi bwana, wewe unaitwa nani?
Rashid Saidi.
Rashid Saidi. Mambo mazuri.
Alhamdulillah.
Kama una haraka haraka unaelekea wapi bwana?
Mambo yangu si boda boda bwana.
Wewe ni boda boda? Ah, okay.
Kaa kukusikiliza wewe tu shehe wangu.
Ni kweli. Hata mimi naweza kuambia unitoe hapa labda mpaka kule, bei gani?
2000.
Hapa mpaka pale 2000 shawa.
Sasa unasema si biashara hii bwana?
Lakini biashara sina mazungumzo.
Tuzungumze sasa.
Basi tutazungumza biashara kwanza. Ngoja basi tukuulize swali moja. Bila shaka wewe una swali ama ushawahi kuswali, si ndio?
Nilishawahi kuswali.
Ila sasa hivi Okay, lakini wakati unaenda kuswali lazima imam kule mkifika, ama wewe mwenyewe ukiswali lazima useme Allahu Akbar.
Sasa hivi sijaswali.
Sawa sawa. Ile ni takbiratul ihram, inaitwa takbira ya kuhirimia. Hivi ile ni sharti au ni sunna?
Ile ni sio suna, ni lazima, kwa sababu huwezi ukaipata swala bila kufanya taratibu zile.
Sasa bado sijaelewa. Kwa hiyo ni sharti au ni sunna?
Sharti ni lazima utatekeleza, ndio ile lazima.
Sasa sharti kidogo ina utofauti. Unajua kwenye swala
Suna si kitu ambacho kisichokuwa wewe labda akipo ukawa umekiwekea wewe tu kama wewe. Naam. Anakuja hapo. Naongea na shehe huyu, labda ana mazuri. Au
kabisa. Yaani ukipata ile swali bwana itabidi tukupe hii zawadi. Ehe, umesema sharti ni nini?
Sharti ni kitu ambacho kilichowekwa, lazima kifuatishwe. Sawa. Suna ni kitu ambacho sio cha lazima sana kwa kukifuata, hata kama ukiamulia wewe. Ukiamua utafanya, usipotaka haufanyi.
Kwa ile Allahu Akbar ile ni sharti ya swala.
Sawa.
Sasa hapo umekosea kidogo. Yaani sharti sio ndani ya swala. Sharti za swala ziko nje kabisa ya swala. Kuwa na tohara, kuchunga wakati, zile ndio sharti. Kwa ile bwana, ile sio sunna wala sio sharti.
Isipokuwa ni
Ile ni nguzo.
Okay.
Sawa sawa bwana. Kila la kheri ndugu yangu.
Asante bwana.
Nakushukuru kwa ushirikiano.
Alhamdulillah.
Asante sana. Ni ndugu yetu huyu. Tumeongea naye vizuri mashallah, amejitahidi kadri ya uwezo wake, lakini bado jambo hili limekuwa zito. Kuna shehe analemba pale, tuzungumze naye kidogo. Huyu utakuwa jibu analo. Huyu atakuwa jibu analo, atusaidie zawadi zetu tusirudi nazo. Ndugu zangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kheri, huyu bwana tushazungumza huyu. Na huyu ameshakosa swali. Sawa bwana, sisi ni Kishki TV. Tumekuja hapa Mwarusembe kuzungumza na nyinyi ndugu zetu na tunaulizana maswali mepesi tu ya kawaida ya dini. Ukipata bwana, unaondoka na zawadi. Ukikosa tunakupa elimu. Sawa bwana? Kwenye swala, kwanza tuambie jina lako, unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Rajab Shabani.
Rajab Shabani. Mara yako ya mwisho kuswali ilikuwa ni lini?
Mimi mpaka hivi leo.
Kwa hiyo adhuhuri leo umeswali.
Naam.
Hebu niambie ulivyoenda kuswali ile takbira kuhirimia unaijua ile?
Naam.
Ni
Ya, hebu rudia.
takbira kuhirimia ile.
Ya kuhirimia
Ile kufungua swala ile Allahu Akbar ile. Ile ni sharti, unashaifahamu?
naifahamu.
Hivi ile ni sharti au ni sunna?
Ile ni sharti.
Kweli?
Ile sio
Kwa nini ni sharti?
ile ni sharti kwa sababu hata mtume mwenyewe wakati anaposwali huwa anaifanya ile takbira. Sio sharti Unaweza tu kusema Allahu Akbar na ukaachia mikono, ile ni sunna. Lakini unapofunga mikono ile ni sharti. Ukiachia ni sunna, ila ukifunga ni sharti.
Sasa mimi siulizi ya kufunga wala kufungua. Ile yenyewe ile kauli ya kwa kutamka ile Allahu Akbar. Ile ni sharti au ni sunna?
Ile ni sharti.
Kwa nini ni sharti?
Sharti kwa sababu unavyozungumza Allahu Akbar, kwanza unaanza kumtaja Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ndio sharti limekuja hapo.
Kwa hiyo ukimtaja Mungu tu ni sharti.
Ni sharti kumtaja Mungu.
Kwa hiyo ukisema bismillah hilo ni sharti.
Sharti vile vile.
Haya bwana, ndugu yangu, shaka wangu tusaidie majibu kidogo. Salamu alaykum bwana.
Kumsalamu bwana.
Mambo poa?
Mambo poa.
Unaitwa nani shekhe?
Naitwa Ibrahim Geni.
Ibrahim, sisi tunatokea Kishki TV. Kishki TV unaijua?
Hapana.
Wewe una smartphone?
Hapana, sina.
Una kisosadu eh? Wewe ni mkazi wa Marusembe hapa.
Naam.
Sisi bwana tumekuja hapa kuuliza maswali. Na ili swali kila mtu hapa analishindwa. Watu wakasema wewe utakuwa unalijua. Mara yako ya mwisho kuswali ilikuwa ni lini?
Wiki ijayo pita.
Mara yako ya mwisho kuswali ilikuwa ni lini?
Wiki ijayo pita. Wiki ijayo.
Mara yako ya mwisho kuswali ilikuwa ni lini?
Wiki ijayo pita.
Haya, mara yake ya mwisho kuswali ni wiki ijayo iliyopita. Sasa kwenye swala kuna ile takbira kuhirimia ile. Ile Allahu Akbar. Ile ni sharti au ni sunna?
Ile ni sio sharti wala sio suna.
Ni nini?
Ile unaposema Allahu Akbar unasema ni Mungu ni mkubwa.
Kwa ile ni nini sasa? Ni sharti kwenye swala au ni sunna?
Ile kumtaja tu Mwenyezi Mungu.
Kwa ile sio sharti wala sio sunna. Ile ni nini?
Ni Mungu mkubwa.
Ah, mimi sitaki maana yake. Mimi nataka kujua tu yani ile ipo kwenye kipengele gani? Ni sharti au ni sunna?
Hiyo ni sharti.
Ndugu yetu amesema hii ni sharti. Naye vile vile amekosa. Da. Bwana wewe ulikuwa sahihi lakini hujatupa jibu. Ile sio sharti wala sio sunna.
Wala sio.
Ile ni nguzo.
Naam. Ile ni nguzo.
Yaani ungesema tu ni nguzo hapa sasa hivi ningechomoa mimi nikakupa zawadi. Na mimi nimekusudia hapa Marusembe lazima mimi nifike. Watu wapate. Huu pia si shewi. Brother, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo mazuri.
Fresh.
Bana mimi naitwa Mwana Mali Marshall kwa Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani. Ramadhani vipi? Swala inapatikana?
Hapana.
Mara mwisho kuswali ilikuwa ni lini?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi. Mwaka juzi ulipoenda msikitini lazima kabla kuswali lazima ufanye ile Allahu Akbar. Ile ndio takbira ya kuhirimia. Hivi ile ni sharti au ni sunna?
Ile ni sharti.
Kwa nini ni sharti?
Kwa hiyo ni sharti, si miongoni mwa nguzo, miongoni mwa nia ambayo unakusudia kuhusu kama kwa wewe unafanya ibada kama kusema Allahu Akbar, maana unanuia pale kwamba wewe unatekeleza ibada.
Kwa hiyo kunuia
Kunuia ni pia miongoni mwa sunna.
sasa ile ni sharti au hiyo kunuia umekuja vizuri. Umeona? Kunuia ni sharti kweli. Sasa mimi nauliza ile Allahu Akbar ni sharti au ni sunna?
Ile ni sharti, na maana lazima useme Allahu Akbar. Kwa hiyo ile kufanya mikono hivi ile tena ndo sunna. Ukitaka utafanya, kama hutaki.
Du. Haya bwana. Vipi nikupe jibu?
Penda nipe jibu.
Wewe unajua? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Khairi. Wewe unaitwa nani?
Chande Yasini Mwachuke.
Nani?
Chande Yasini Mwachuke.
Chande Yasini. Wewe una swali?
Mimi bwana swala nilipitia ila nimesimama kwa muda.
Madrasa umeendaenda kidogo.
Muda ila sasa hivi muda.
Ile takbira kuhirimia unaijua?
Takbira kuelimia sijajua.
Ile Allahu Akbar ile. Tamka ile afu unafunga swala ile.
Fahamu.
Ile ni sharti au ni sunna?
Ile bwana sio sharti na wala sio sunna.
Ni nini sasa kama sio sharti wala sio sunna ni nini ile?
Mimi bwana nilipokuwa nasomaga chuo enzi hizo, mwalimu wangu alivyoniambiaga, ile ni nguzo ya kwanza Kiislamu, huwezi ukasema yoyote bila kusema Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Ndugu yetu amesema ile ni nguzo ya kwanza ya Kiislamu. Sheikh amepata amekosa?
Amekosa.
Amekosa. Brother, salamu alaikum. Mambo mazuri, unaitwa nani bwana? Ndugu yetu bwana amesema ile ni nguzo.
Amepata kabisa kabisa.
Haya. Amesema vizuri.
Nguzo ya swala ya kwanza ya Kiislamu.
Nguzo?
Ya kwanza ya Kiislamu.
Huwezi ukaanza swala bila
Embu weka vizuri basi lijibu. Ile ni nguzo?
Ya kwanza ya Kiislamu.
mimi nimwekee jibu vizuri. Yaani ile ni nguzo ya kwanza katika swala.
Asante. Sasa huyu ndio amepata. Huyu ndio amepata. Ile ni nguzo?
Ya kwanza katika swala.
Haya, ile ni nguzo bwana. Ile umejitahidi. Sasa kwa sababu umejitahidi afu kama ndio umempa jibu, inabidi kufikiria fikiria kwenye zawadi tutakayompa huyo. Sawa? Inabidi bwana umfikirie fikiria huyu. Huyu ndio amekupa mwangaza mwangaza mpaka ukaja kwenye jibu. Mtazamaji wa Kishki TV, ndugu yetu huyu Amesema ile ni nguzo, lakini amesema ni nguzo ya kwanza katika Uislamu. Mimi nataka niambie tu ile takbira kuhirimia Allahu Akbar ni sharti au ni sunna? Yeye akasema ile ni nguzo ya kwanza katika Uislamu. Alileta maswali mengi. Angesema tu ile ni nguzo tu akaisha pale pale. Lakini ndugu yangu akasema ile ni nguzo. Huyu ndiyo amepatia. Kwa hiyo bwana, kuna zawadi yako kutokea Kishki TV. Shika, naomba uifungue hapa kila mtu aone. Ni nini? Hebu fungua bwana.
Nafungua mzee wangu.
Mbona watu wengi mnajaja jamani, kazi mna nani kitu gani?
Ni nini hiyo bwana?
Hii ni fedha halali ya Kitanzania shilingi 5,000.
Tano. Vipi nyama nusu zinapatikana hiyo?
Ah, salala inapatikana kwa jua kalili.
Asante.
Ah, na faidi hapa leo.
Wewe nadhani hapa tumeishia hapa? Hapa hatujamaliza Kishki TV. Ili swali lilivyotoa watu wote jasho wewe umepata, hiyo haitoshi peke yake. Hiyo 5,000 tunajua ushapata mchele hapo, ushafahamu eh? Sasa hii utashushia. Wewe una familia au?
Familia sina naishi Kisela.
Wewe unaishi Kisela tu. Hii juisi zitapigwa na wana hizi.
Hizi nusu nitapeleka nyumbani, nusu
Basi inshallah sisi tunakabidhi. Ngoja nikabidhi mkono wa kulia bwana. Unajua bwana wa Kiislamu watakuwa piane kwa mkono wa na wanapokea kwa mkono wa, basi ndio zawadi yako bwana. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutujibia swali letu. Naamini mambo yatakwenda vizuri, na kitu kikubwa waambie ndugu zako wote hapo wa Mwarusembe juu ya hili swali ambalo wameulizwa.
na wahusia twende ende kidogo kwa Kisinga pale tukamuulize mawili matatu shehe wetu atupatie. Si unajua? Angalau tumesoma sana shule za msingi hizi za sekondari, chuo watu wengi tumekimbia. Mtu ukiamba kwenda chuo unaachana napo unakimbia. Lakini ukiamba kwenda shule maana yake unaenda 12 wewe ushafika na namba ushawahi. Lakini chuo wewe unakuwa mtu wa mwisho, unachelewa. Mimi chuo nimesoma tangu 2016. Nilivyokuwa nimejiona nishakuwa mjanja nikaachana nacho. Nikaingia mambo ya mtaani. Kwa hiyo hilo maana yake hilo kama lilibaki tu kichwani.
Shukrani sana. Ila sasa inabidi usiache swala, sababu swala bado vitu unavijua.
Swala siachi.
Mtazamaji wa Street Dawa Maswali Mtaani, leo kipindi chetu cha Maswali Mtaani kimefika tamati, na swali letu la leo lilikuwa ni ile takbiratul ihram, takbira kuhirimia, ambayo kwenye swala huwa kila anayekwenda kuswali lazima aseme Allahu Akbar. Ile ndio inaitwa takbiratul ihram, kwa maana takbira kuhirimia. Tutaka kufahamu vijana wa hapa wanafahamu nini kuhusu mambo yao ya swala. Nikawauliza ile ni sharti au ni sunna? Wengi walikuwa wakisema ni sharti, wengi walikuwa wakisema ni sunna, lakini uhalisia ni kwamba sio sharti wala sio sunna, bali ile ni nguzo katika nguzo za swala, kwa maana ukiacha ile kwa makusudi swala yako imebatulika. Kwa hiyo uweze kuona mtazamaji namna gani kuna umuhimu wa kusoma dini yetu na kusoma mambo ya swala, kwa sababu ni ibada muhimu sana na tunaiendea kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini pia tunawashukuru sana wadhamini wetu wa Dafresh kwa kuweza kudhamini kipindi hiki. Wamekuwa msaada mkubwa sana kuhakikisha kwamba kipindi chetu kimeenda vizuri sana. Kutokea hapa sisi leo hatuna la ziada. Kumbuka hii leo tulikuwa hapa Mwarusembe katika wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Kwa niaba ya cameraman Yasin Buko, mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi. Asante kwa kuwa nasi, tukutane tena kipindi kijacho insha Allah.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.